Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbi sharh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba juzu ya pili biidhnillahi tabaraka wa taala, na tukiwa katika ukurasa wa 129 tukiendelea kumsoma sahaba Al-Qaqa'u, ndio tunamsoma leo Qaqa'u ibn Amr, Qaqa'u ibn Amr ma Khalid ibn al-Walid, ndio tunamsoma leo. Inna sauta al-Qaqa'i, hakika sauti ya Qaqa'i ibn Amr fi jeshi, katika jeshi sauti yake, la khairun, ni bora zaidi, min alfi farisi, kuliko wapambanaji 1000. Maneno ya Abu Bakari ni Siddiq. Ha nahnu ulai, na tulisema hiyo tulisema ni nini maana yake? Nahnu haulai, nahnu haulai au haulai nahnu. Wamefanya tafsili ya kuiachanisha ha utanbii, sawa sawa. Anasema ha nahnu ulai fil ami tasi, sisi hawa hapa tukiwa katika mwaka wa 9 lilhijra. Wa huwa alamu alladhi, nao ni mwaka ambao daahu almuslimuna, waliuita mwaka huo Waislam ama alwufudi, mwaka wa wageni, ugeni mbalimbali. Waha hiya dhi madinatu rasuli salawatullahi wasalamu alayhi taftahu sadraha rahaba. Mji huu hapa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina unafungua kifua chake kilichokipana, litastakbila ma ishraqati kulli sabahin, kwa ajili ya kupokea kila panapochomoza asubuhi, wafdan, ugeni, au akthara au zaidi, kundi la ugeni moja au zaidi, makundi mengi. Kadimu alaiha, yakija kuendea mji wa Madina, min anha'il jazirati al-arabiyya, kutoka katika sehemu na pande mbalimbali za visiwa vya Waarabu. Liyulinu, kwa ajili ya kutangaza islamahum, uislamu wao, baina yadai nabii, mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam. Wayubayiuhu, na wakimbai Mtume, ala sam'i wa taa, juu ya kusikiliza amri zitolewazo na kutii amri imeyotolewa. Wahahum ulai sadatul amjad, ghafla hawa hapa tunawaona mabwana wenye vyeo na daraja, min wujuhi Bani Tamimi, wanaotokana na wale waheshimiwa wenye vyeo na nafasi katika kola Bani Tamim. Yudhinuna lilislami, wakitangaza, yudhinuna lilislam yani wanatii Uislamu, wanaukubali Uislamu, wanatangaza kukubali Uislamu. Baada tuli nifarin, baada muda mrefu wa kuukimbia Uislamu huo na kupiga vita. Wayuqdimuna ala almadinati, wanaenda Madina, muslimina ta'iin, wakiwa ni Waislamu watiifu. Wayabsutuna aidiyahum, na wanaikunjua mikono yao, lirasuli salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa mtume rehma na amani zimwendee, mubayiin, wakimbai mtume. Wa bainama kana alqaumu yul'inuna islamahum, na zama ambazo watu wakiwa wanatangaza na kudhihirisha Uislamu wao, baina yadai nabii alkarim, mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallama, wa yakhudhuna jawaizahum, na wakichukua zawadi zao, allati ambazo amara lahum biha, mtume ametoa amri kwazo wapewe zawadi hizo. Kana rasulu salawatullahi wasalamu alayhi yatawassamu fatan minhum, mtume rehma na amani zimwendee, yatawassamu fatan, alikuwa akimfikiria na kumdhania kheri kijana, minhum, miongoni mwao, wayatafarrasu, na akichunguza, fi wajhi, katika uso wake. Thumma ma labitha an haddaqa fihi, kuchukua muda mrefu akawa ni mwenye kumtazama sana. Waqala, kisha mtume akasema, masmul fata, jina la, yani anaitwa nani, jina lake nani kijana huyu? Ni lipi jina la kijana huyu? Faqala, akasema Alqaqa'u ibn Amr. Faqala, akasema ma a'adatta liljihadi fi sabilillahi ya Qaqa, je, umejitayarisha kwa ajili ya kuenda kufanya jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ya Qaqa? Faqala, akasema taata wa rasulihi, tayari nimechukua taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wal khaila safinati, na farasi imara wenye kusimamia miguu, mguu mmoja, yani wenye kusimamia miguu mitatu, ananyanyua mguu mmoja juu. Warimaha almurhafati, na mikuki mikali nimejiandaa nayo. Faqala, mtume akasema tilka alghaya, na hilo ndiyo lengo. Wa tilka alghaya, na hilo ndiyo lengo. Wa mundhu dhalika alyaumi, na kutokea siku hiyo, wadaa Qaqau, aliweka Qaqau bin Amri nafsahu, nafsi yake, wa saifahu, na upanga wake, fi taati llahi, katika kutii amri ya Mwenyezi Mungu, wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na mtume wake. Wajala mafrashahu, na aliweka, alijalia magodoro yake, sahawati aljihadi, ni migongo ya farasi. Fataala, basi njoo, naqdhi hadhihi lahadhati, tutizame katika nyakati hizi, raiati, zilizo nzuri zenye kupendeza, maa alqaqai, tukiwa pamoja na Qaqa bin Amr, wa qaidihi, na kamanda wake, Saifi lislam, upanga wa Uislam, Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa ardahu. Ma kada Khalid ibn al-Walid, alipokaribia Khalid ibn al-Walid, yuslimu, kukabizi, jambahu, ubavu wake, ila raha, kwenye mapumziko, baada alfaraghi, baada ya kumaliza, min, kutoka, hurubi ridda, kupambana na vita ya walioritadi wakina Musailima, hata jaahu kitabu, ghafla ikamwijia barua Abi Bakr Siddiq, Abu Bakar Siddiq ridwanullahi alayhi, ya amuruhu fihi, ikimuamrisha barua hiyo ndani yake, bitawajjuhi lilfathi biladi liraqi, maelekezo ya kuelekea kufungua na kukomboa mji wa Iraq, wa istinqadhiha, na kuuokoa mji huo wa Iraqi, min, kutoka aidi lfursi, kwenye mikono ya Fursi, wa idkhali ahliha, na kuwaingiza watu wake wa nchi hiyo ya Iraqi, fi dini llahi, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakinna junuda Khalidin, lakini jeshi la Khalid kanu, lilikuwa kad tanaqasu, limekwisha pungua, watafarraqu, na limetawanyika huku na kule, haithu stushhida minhum, kwa namna walivyopata shahada miongoni mwao, manistushhida, katika waliopata shahada, yani waliokufa vitani katika vita hivyo, fi hurubi riddatin tahina, katika kupambana na vita vya walioritadi vilivyokuwa vikali vyenye kutwanga kabisa kubakia unga watu. Wasuriha, na kutoa ruhusa, minhum, baadhi yao miongoni mwao, ila ahlihi man suriha, kwenda kwenye familia zao katika wale waliopewa ruhusa hiyo, kwa sababu muda mrefu. Baada an tala bainahu wa bainahum alahdu, baada ya kurefuka baina yao na familia zao kwa muda mrefu. Falam yabqa ma Khalidin, hakubakia pamoja na Khalid min jeishihi alkabir, kutokana na jeshi lake lile kubwa, kwa sababu limeshatawanyika tawanyika, waliokufa, walioenda kwenye familia zao, illa aladadu liyasir, isipokuwa idadi ndogo. Fakataba ila Abi Bakri Siddiqi, akaandika Khalid kwenda kwa Abubakar Siddiqi barua, yatlubu minhu, ikimtaka kutoka kwake Saidina Abubakar almadada, msaada wa kijeshi. Falamma fadda Siddiqu, pindi alipofungua barua Abubakar ni Siddiqi ridwanullahi alayhi, kitaba Khalidin, barua ya Khalid, wa waqafa ala ma fihi, na akajua yaliyo ndani ya barua ile. Qala liman ma'ahu, akasema kuwaambia walio pamoja naye, inna Khalida ibn al-Walid, hakika Khalid ibn al-Walid yatlubu minna madada, anataka kutoka kwetu msaada. Faamidduhu, na mimi nampa msaada, bilqaqa ibn Amri, kumpa huyu Qaqa ibn Amri. Faghafara alhadiruna afwahahum dahshatan mimma sami'uh. Faghafara alhadiruna afwahahum, wakabaki vinywa wazi walio pale pamoja na Abubakar, dahshatan, kwa kudua na kushangaa, mimma sami'uhu, kwa yale walioyasikia akiyasema Abubakar. Fafaghara alhadiruna, yani wakabakia vinywa wazi, wakafungua midomo yao. Tunajua mtu akishangaa sawa eh? Fafaghara alhadiruna, wakawacha wazi walioko pale, afwahahum, midomo yao, dahshatan, kwa kushangaa na kuduaza, mimma sami'uhu, kwa yale walioyasikia. Waqalu, wakasema kumwambia Abubakar ni Siddiq, ya amira almu'minina, ewe amiri wa Waislamu, atumiddu qaida, unampa msaada, atumiddu qaida, unampa msaada kamanda, infadda anhu, hali ya kuwa umetawanyika kutoka kwake, aktharu jundihi, wengi katika wanajeshi wake, wengine wamewapa ruksa kwenda kwa familia zao, wengine wengi wamekufa. Birajulin wahidin, kumpa msaada mtu mmoja. Kaka yeye wakati anataka msaada wa kijeshi unampa mtu mmoja. Faqala Siddiq ridwanullahi alayhi, na'am. Abubakar ni Siddiq akasema ndiyo. Fa inna sauta alqaqa'i, hakika sauti ya Qaqa bin Amri, fil jaishi, katika jeshi, la khairun, ni bora mno, min alfi farisin, kuliko mashujaa wapiganaji wakiwa juu ya farasi alf. Wa innahu, na hakika yeye, la yuhzamu jaishun fihi alqaqau, hakuna jeshi linaloshindwa la Waislamu likashindwa na makafiri na wakati jeshi hilo yupo ndani yake shujaa huyu Qaqa.
Hakuna jeshi la Uislamu linashindwa akiwemo huyu jamaa. Madha Khalid bin al-Walid, alikwenda Khalid bin Walid ala ra'si asharati al-alaf, akiongoza jeshi la watu 1000 min jundi, katika wanajeshi wake, nahwa al-Iraqi, akielekea upande wa Iraqi, wa maahu, na akiwa pamoja naye Al-Qaqau. Naam,
Asharatul alaf,
naam,
asharatul alaf,
asharati al-alaf, si watu 10,000. Min jundihi, katika wanajeshi, nimesema ngapi?
1000.
1000, 10,000, asharati alaf, watu 10,000. Aha, alladhi addahu alayhi Siddiqu, ambaye alimwandalia na kumtayarishia juu yake Abubakar Siddiq ridwanullah alayhi bi alfi farisi, ye mmoja kwa nini? Kwa mashujaa 1000. Naam, kuna watu wako hivyo, mtu mmoja yeye thamani yake ni sawa na watu mtu mmoja sasa na watu 1000 au zaidi, mtu mmoja. Yaani kuna watu ambao Mungu kawapa akili nyingi sana, ikiwemo huyu bwana. Ndio maana utakuta kwenye kitabu cha ametajwa yani mara tatu, yani kwa kufatana, kumuelezea tu yeye tu tuana umuhimu wake Qaqaa ibn Amr. Wawajjaha wajhahu, akaelekea mwelekeo wake shatra mintaqati alhafiri, ndio hapo upande wa eneo linaloitwa Alhafir alwaqi'ati, lililopo ala maqrubatin, karibu na mipaka, ala maqrubati, katika mipaka, min alkhaliji alfarisi, katika mkondo wa Furs, mimma yali sahara, ambayo panaofuatia na yale majangwa. Sasa hiyo ndio kazi hiyo, sio anamfanya nini? Wakana Hurmuzu, na alikuwa Hurmuzu amira lihadhihi almintaqa, ndiyo kiongozi wa ili eneo, min qibali maliki alfursi, kwa maelekezo ya mfalme wa Fursi. Wa Hurmuz in kunta la ta'lamu, ikiwa umjui, ahadu rijali alqalaili, ni moja katika wanamume wachache, alladhina ambao tamma lahum sharafu, umekamilika kwao utukufu, min alfursi, kutoka kwa Wafursi, fi asrihi, katika zama zake. Wala adalla ala sharafihi, wala hakuna litalokujulisha utukufu wake, alladhi balaghahu, utukufu ambao alioufikia yeye huyu Hurmuz, min qalansuwatihi, kuliko kofia yake, allati, kofia ambayo tusawi 100,000, inalingana gharama yake na 100,000. Idh kana min adati alfursi, pindi ilipokuwa katika ada ya Wafursi, ay yajalu qalanisahum, ni kuzifanya kofia zao, ala qadara sharafihim, juu ya kadari ya kiwango cha utukufu wao. Yaani kofia aliyovaa ina thamani ya kiasi gani? 100,000. Sawa bana? Sasa ni hela nyingi sana, hela nyingi sana, kofia tu hiyo. Ambao ukiwagawia watu hela zinawatosha kwa maisha yao. Fi qaumihim, katika watu wao. Faman, na ni nani ambaye basi balagha alghaya, amefikia ukomo, fi sharafi, katika utukufu, faqimatu qalansuwatihi, ile thamani tu ya kofia yake, bi'atu alf, ni mia moja, yani 1,000, 100,000 yani. Ghaira anna Hurmuza, isipokuwa huyu Hurmuz, kana min aswa'i umarai lfursi, alikuwa ni mbaya mno katika viongozi wa Kifursi, muamalata lilarabi, kwa kuamiliana na Waarabu. Wa ashaddihim ghatrasatan alaihim, na alikuwa ni mkubwa wao wa kibri juu yao. Ghatrasatan alaihim. Fakariha alarabu Hurmuza, walichukia sana Waarabu Hurmuz, ashadda alkurhi, chuki kubwa. Hatta jaaluhu, mpaka wakamfanya madriban lilmathali, ni mwenye kupigiwa mahala pa kupigiwa mfano, fi shari, katika shari. Fakanu yakuluna fi amthalihim, Waarabu walikuwa wakisema katika mifano yao, asharrun min Hurmuza, yani wewe unakuwa ni mwovu zaidi kuliko Hurmuz. Wa akfaru, na unakuwa kafiri zaidi min Hurmuza, kumshinda Hurmuz. Watu wanapigia mfano kama vile tunavyopigia Ibilisi au Firaun. Ma in hatta Khalid bin al-Walid rihalahu, alipofika Khalid bin Walid akashusha mizigo yake, fi mintiqa, katika eneo hilo, hata wajjaha kitaba ila Hurmuza, akapeleka barua kwa Hurmuz, yakulu fihi, barua ikisema ndani yake, amma ba'd fa aslim taslam, silimu tasalimika, au ikhtar li nafsika wa qaumika dhimma, au jichagulie wewe na watu wako kuwa chini ya dhimma. Wadfa'u lilmuslimina aljizya, wape Waislam jizya, kodi, an yadin, kwa mkono wa antum saghiruna, ikiwa nyinyi ni wadhalilifu hamna maamuzi. Wa illa sivyo, fala talumanna illa nafsaka, usilaumu yoyote isipokuwa ilaumu nafsi yako. Faqad ji'tuka biqaumin, nimekuijia na watu ambao yuhibbuna almauta, wanapenda kufa, kama tuhibbuna alhaya, kama vile mnavyopenda nyinyi kuishi. Jeshi lilokuijieni nalo linapenda kufa kuliko kupenda kwenye kuishi. Sisi vijana tumegeuza mambo, ndio maana tunapenda kuishi zaidi kuliko kupenda nini? Kufa. Tunapenda sana starehe, tunapenda sana maisha. Ndio watu tunagombana katika vyeo, manafasi haya, tunauana, tunachukiana, hatupendani, tunapigana hesabu nyingi za mipango, huyu atakufa lini, nikae mimi, vitu vya ovyo ovyo tu. Twara sawabu Hurmuza, zikamruka akili za Hurmuz. Lamma qaraa risalata Khalid ibn al-Walid, pindi aliposoma barua ya Khalid ibn al-Walid. Jamani, nimeshasema sana sawabu ni akili, sawabu akili, sawabu akili, lakini naona bado mnaandika maneno haya. Nimeshasoma sana neno hilo. Sio hivyo, mtakuwa na akili ya kipumbavu. Wakataba ila Asdashira, akamwandikia barua kwenda Asdashira Malik al-Furs, yukhbiruhu biqudumi almuslimina, akimwelezea ujaji wa Waislamu nahwa al-Iraq, upande wa Iraq. Thumma habba min saatihi, alinyanyuka muda huo huo, warassa sufufahu, akapanga safu zake, wa jamaa jumuahu, akakusanya kundi lake, wa asra bihim, akawafanyiza haraka kuwatoa, nahwa, kuelekea maeneo au upande, mawaridil mai, pa maeneo ya maji, manywaji ya maji, fil hafir, panapoitwa alhafir, mawaridil mai, panapokusanyikia maji katika sehemu inaitwa alhafir, sehemu za mashimoni. Wanazala alaiha, wakashusha mizigo yao hapo, kabla an yasila ilaiha Khalidu bijeshi, kabla hajapafikia maeneo hayo Khalid na jeshi lake, wakawa wameadhibiti maji wale makafiri. Falamma balagha Khalid bin Walid alhafira, Khalid bin Walid alipofika katika sehemu hiyo alhafir, amara amran jundahu, aliamrisha jeshi lake, bi an yulqu rihalahum, washushe mizigo yao, fi makani ikhtarahu lahum, katika sehemu aliyowachagulia wao. Faqama ilayhi nafarun minhum, wakasimama kundi kumwendea Saidna Khalid bin Walid miongoni mwa masahaba. Waqala, sema ayuhal amiru, ewe amiri, inna aduwana, hakika adui yetu, ala ma'in, yupo mbele ya maji, yuko kwenye maji, wa nahnu ala ghairi ma'in, na sisi tuko mahala hatuna maji, wa inna lanakhsha, na hakika sisi wallahi tunachelea, annamuta atashan, tusiji tukafa kwa kiwi. Faqala lahum Khalid, Khalid akawaambia, ala, sikilizeni, hutu rihalakum, shusheni mizigo yenu, kwa maana wanyama wenu, vitu vyenu, maandalizi yenu, haithu amartukum, mahala nilipokuamrisheni. Thumma jalidu, kisha piganeni, aduwakum, na adui yenu, ala almai, hapo hapo katika maji, mujaladatan, mapambano au mapigano, almustamitina, ya mtu mwenye kutafuta kufa. Sin wa ta'u yufidu atalab, ta wenye kutafuta kufa. Almustamitina. Fala amri, namuapa Mwenyezi Mungu, la yasiranna almau, tutayafikia maji. La yasiranna almau, watayafikia maji, liasbari alfariqaini, kwa wenye subira zaidi baina ya makundi mawili, wa akrami jundaini, na wenye wanajeshi imara zaidi katika makundi ya mawili. Wa antumul asbaru, na nyinyi ni wavumilivu mno. Wa akramu biidhnillah, ni wabora zaidi kwa idhini ya Mungu katika mapambano pia. Istaffa alaskarani, wakapanga safu makundi haya mawili ya kijeshi. Kullu minhuma kubalata la akhar, kila kundi moja likimwelekea mwenzie. Wa waqafa Hurmuzu, akasimama Hurmuzu fi muqaddimati jundihi, mbele ya jeshi lake. Wajala an yaminihi amiran, akaweka kuliani kwake kiongozi, min umarai lbaiti lmalik, katika viongozi wa nyumba mfalme. Wa anshimalihi, na kushotoni kwake amira, kiongozi akhara mwingine. Wakana qad adhmara fi nafsihi sharra, alikuwa ameficha ama amenuia katika nafsi yake shari. Watawa, akaweka sadrahu, kifua chake, ala ghadara, juu ya kufanya khiana. Kwa maana watawa, kwa maana alikunja, aliweka, kahifadhi sadrahu, kwenye kifua chake, kwa maana moyo wake, ala ghadarat, juu ya kufanya kuua kwa kufanya khiana, yani kwa kushambulia kwa ghafula. Laqad aiqana Hurmuz, alikuwa na yaqini kabisa huyu Hurmuz, annahu, ni kwamba idha stataa, atakapoweza, an yaktula Khalid ibn al-Walid, kumuua Khalid ibn al-Walid, fa innahu, hakika yeye, yakunu, atakuwa qad qata arba'ata akhmasi tariqi ila an-nasr, amekata idadi ya watu wengi sana ya kwenda kushika njia ya kwenda kwenye ushindi. Itakuwa fungo kubwa sana amelikata, karibia watu hata 5,000 amewakata. Lakini yeye kana ala yaqini, alikuwa juu ya yaqini, bi annahu, ya kwamba laisa fi usihi, ni jambo haliko ndani ya uwezo wake, an yaktulahu, kumuua, mukafahatan, kumuua Khalid bin Walidi uso kwa uso, mukafaha, uso kwa wajhan biwajhi. Wama dama al-amru kadhalika, midhali jambo liko katika hali hiyo, faliyaktulhu ghadran, amuue tu kwa kumvizia. Waliyatahaddathi nnasu, na baadaye wazungumze watu, baada dhalika, baada ya hapo, bima yashauna, kwa watakayo. Waliyarmu, na wamtupie lawama, bima yarmu, waliyarmu, na wamtuhumu, bima yuriduna, kwa watakayo, kwa yale wayatakayo, lakini atakuwa ameshamaliza. Fa asarra ila fariqi min khassa, akawapasiri kundi maalum, furusanihi, katika wanajeshi wake, bima aqada alayhi alazma, kwa yale aliyokuwa amefungamanisha nayo nia. Wa ahkama maahum, akawa amepanga pamoja nao wanajeshi wake alkhutta, mbinu au mpango, Wahaddada, na akawa amelenga, likulli minhum, kwa kila mmoja miongoni mwa wanajeshi wake, muhimmatahu, jukumu lake. Yani amempangia kila mmoja katika wanajeshi wake jukumu lake, utafanya hivi. Kharaja Hurmuz, alitoka Hurmuz min baini sufufi, mbele ya safu, wa waqafa fi saha, akasimama katika uwanja wa vita, allati, uwanja ambao tafsilu, unawatenganisha baina al-askaraini, baina ya majeshi mawili, Waislamu na makafiri. Wa hatafa hutafa almutahaddi, na akanyanyua sauti ya challenge. Wa akhadha yaqul, akaanza kusema ilayya ya Khalid, ilayya ya Khalid, njoo jitokeze hapa, rusuli ya Khalid, fanya challenge na mimi hapa. Kumbe ameshapanga mipango ile kafiri, Khalid atoke ili akamue. Lakini yeye jala aliweka waqfatahu, kisimamo chake, kariban, akiwa karibu, min muaskari al-Furs, akiwa katika jeshi la Kifursi, baida, akiwa mbali an muaskari almuslimina, akiwa katika jeshi la Islam. Fama insamia Khalid al-Walid nidaahu, Khalid al-Walid aliposikia wito wake, hata tarajjala anjawadihi, alishuka kutoka kwenye farasi wake akaenda kwa mguu. Wamadha ila liqa'i, akaenda kukutana naye. Ghaira, isipokuwa anna Khalida, isipokuwa Khalid, makada yushhiru saifahu, hakuwa ni mwenye kuwa amechomoa upanga wake, liusawila adu wallahi, kwa ajili ya kuwashambulia maadui wa Mwenyezi Mungu, wa adui au na maadui zake. Hata wathaba alaihi rijalu alladhina addahum, hata wathaba, paka wakaruka, alaikum, rukia yeye, rijalun, watu, alladhina ambao aaddahum, alikuwa amewatayarisha Hurmuz, wathbatan wahida, kuchupa kwa mara moja, wasuyufuhum, na panga zao, mustallatun, zimenyanyuliwa, muslatatun, zimenyanyuliwa, fi aidim, katika mikono yao, yuriduna katlahu ghadra, wanakusudia kumuua sasa Khalid kwa kumvizia. Wahuna, na hapa, habba al-Faris, ndo aliponyanyuka kama kimbunga, shujaa wetu, alladhi, ambaye addahu Siddiq, alimwandaa Sayyidina Abubakar ridwanullah alayhi, bi alfi faris, bi alfi farisi, kwa mashujaa 1000 peke yake. Wantalaka min makanihi intilaka sahm, alichomoka kutoka ile sehemu yake alikuwa amekaa kama mshale unapochomoka. Wakadhafa binafsihi, akajirusha katika nafsi yake, akairusha nafsi yake, yani kwa akajirusha mwenyewe fi sahati, katika uwanja wa huwa yakula, akiwa anasema laqad jaaka alqaqa ibn Amr, aya amekuijia Qaqa ibn Amr, ya adu wallahi, ya adu Mwenyezi Mungu, laqad jaaka alqaqa, kutaka kupambana pambana na mimi hapa. Thumma nsabala Hurmuza, kisha akamvamia au akamiminikia Hurmuz warijalihi, na watu wake, insibaba saiqa, kama kumiminika kwa moto utokao juu. Watabiahu rijalun, na wakamfuata wanamume anjadu, wenye uokovu, wenye jeshi la msaada, amjadu mijushi almuslimin, walio bora katika jeshi la Uislamu. Fadarat baina alfarqain maaraka, ikazunguka baina makundi mawili vita, khatifatan, ya haraka haraka. Istalla khilalaha, wakiwa amechomoa ndani yake Khalid ruhu Hurmuza, roho ya Hurmuz. Khalid bin Walid akapata na fursa hapa kumua Hurmuz min baini janbaihi, min baini jambai, sivyo, baina mbavu zake mbili, yani alichomoa roho, stalla ruha min baini jambaihi, sawa, alichomoa roho ya ule Hurmuz iliyo baina mbavu zake mbili. Wasara alqaqau, na Qaqau aliua, waman mahu, waliokuwa pamoja naye, alusbata, kikundi alghadira, kilichokuwa kimepangwa kufanya khiana, alabitha, cha hovyo kichafu, biadabi alhurubi, kwa kuharibu zile adabu na mipango ya utaratibu wa kivita. Wa alquhum juthatha, akatupilia mbali miili yao hamidatan, iliyotulia kimya, fi sahati almarakati, katika uwanja wa vita. Wa alquhum juthatha, yani kwamba akawatupia ile miili yao, yani juthatha vile mizoga yani ya watu walishakufa. Hamidatan, iliyotulia kimya, fi sahati almaraka ala mar'i min alfursi, mbele ya macho ya Fursi, wa masmai, na masio yao. Falam yajru ahadun minhum, hakupata ujasiri yoyote miongoni mwao, ala an yuharrika sakina, kuweza kutikisika walau kidogo, wote kimya. Thumma karra almuslimuna ala aduihim, kisha Waislamu wakashambulia maadui zao, karratan wahida, shambulizi moja kali. Faazaluhum, likawaondoa an mawaqihim, katika maeneo yao. Wahamaluhum, wakawashambulia wakawapeleka wakawahamisha, ala wahamaluhum, wakawashambulia, ala yuwallu adbara, paka ikafikia wakageuza migongo yao wakakimbia. Watawahu, walikuwa wakiwatandika, watawahu bihim, walikuwa wakiwapiga, baina katili wa jarihi, baina wale kuuliwa na wale kujeruhiwa, wahazimi na wale kushindwa. Walamma wada'at almarakatu awzaraha, pindi vita iliposhusha mizigo yake, silaha zake. Nadhara Khalid ila al-Qaqa, Khalid alimtizama Qaqa bin Amri, wakala, akasema lillahi darru Abi Bakar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukupa neema, Mungu ampe neema nyingi sana Abu Bakar Siddiq. Fa innahu, kwani yeye arafu, ni mjuzi zaidi minna, kuliko sisi, birijali, kwa wanajeshi wake. Alhamdulillah. Karibu tu.
Shukran, shukran. Na darasa linaendelea.
Inna jaisha fihi al-Qaqau, hakika jeshi aliyo ndani yake Qaqa bin Amr la yughlabu, kwamba haishindwi jeshi hilo, halishindwi. Wathaka yaumul hafir, aliandika kujiamini, yani aliandika mafungamano makubwa yaliyo imara siku hiyo ya Hafir, eneo hilo. Ma baina Khalid bin Walid, baina ya Khalid bin Walid wal Qaqa bin Amr, na Qaqa bin Amr, wala gharwa, wala kuna ajabu. Faqad arafa Khalidun, alitambua Khalid maqama, nafasi sahibihi, ya jamaa yake, fi sahati alwagha, katika uwanja wa vita. Waghanahu, na akamjulisha, idha jadda aljiddu wa arammat almulimmatun. Idha jadda aljiddu, tulisema mnakumbuka, ukija muda unahitaji bidii, fanya bidii, sawa. Wa arammati almulimmatu, na unapofika muda, yani unapofika majanga, pambana, sawa bana. Fawallahu alqiyadati, akamtawalisha katika nafasi za uongozi mbalimbali. Wa alqa ala kahilihi, na akatwika katika mabega yake athqala muhimmati, mazito katika majukumu. Wajalahu, na akamfanya saidahu al-amna al-aymana, ni mkono wake wa kuume, fil Yarmuk, katika vita vya Yarmuk, wa ghairi yaumi Yarmuk, na vinginevyo nje ya vita vya Yarmuk. Wa kana lahu ma'ahu yauma fathin, na alikuwa yuko naye siku ya Fath Dimishka, ya kufungua Dimishk. Wa kana lahu, na alikuwa ana yeye, wakana lahu ma'ahu, alikuwa pamoja naye yauma fath Dimishka, siku ya kugomboa Dimishk. Mughamaratun, mughamara, mnajua mughamara? Mughamara, mnaona wale wengine labda la mfano ile michezo ya hatari ile, mtu labda anatembelea pikipiki tairi moja, sawa, anatembelea pikipiki hivi la moja, au gari anatembelea tairi mbili, yani ile michezo ya hatari hatari ndio inaitwa mughamara. Au kujirusha na mtu anaruka anaruka hata anaweza kudondoka hivyo, sawa sawa. Yale mashindano kama vile ya pikipiki, magari, vitu vya ajabu ajabu vile, michezo ya hatari hatari, sawa, ndio inaitwa mughamara, michezo ya kujigharimu, unaweza kupoteza maisha. Kwa alienda katika safari yenye sifa kama hiyo yani. La yajru'u ala al-iktihamiha, Hawezi kufanya ujasiri juu ya kuingia michezo hiyo, illa ulaika alladhina quddat qulubuhum min as-sakhara, isipokuwa wale ambao nyoyo zao zilikatwa na majiwe na mawe. Waswighat adhhanuhum, sawa, na wameumbiwa adhhanuhum, akili zao, min aljawhar, na vitu ghali, mawe ya thamani. Yani akili zao sio akili za kawaida. Yani kuna michezo mingine mtu wa kawaida ukiingia tu unakufa. Unasemaje? Ukijaribu tu umekwenda. Waswighat, na wameumbiwa. Swighat hapo kuumbiwa, Sheikh, na si ile kutamka. Waswighat, na zimeumbiwa adhhanuhum, akili zao, min aljawhar, jawhar. Kana Khalid bin al-Walid, alikuwa Khalid bin Walid yauma fathi Dimishqa, siku ya kuifungua Dimishq, wahida min arba'ati quwad, ni mmoja katika viongozi wanne, yaamaluna tahta mratin Abi Ubaida bin Jarrah, wakiwa chini ya utendaji kazi wa amri ya kiongozi Ubaida ibn Jarrah. Lakini Khalid sawaan akana qaida, licha ya sawasawa alikuwa ni kiongozi amma wa jumla lijeshi, katika jeshi kulihi lote, am qaida katibatin, au kiongozi wa kikosi chake, min kataibi, katika vikosi vya jeshi hilo. Fa innahu kana yahrusu ashadda alhirsi, kwani yeye alikuwa akipupia na akipenda ukweli wa kupenda, ala an yakuna alqaqa bin Amri ma'ahu, Qaqa bin Amri awe pamoja naye. Dhalika, aliyafanya hayo, lianna Khalidan, kwa kuwa Khalid bin Walid kana yathmahu, alikuwa mwenye kutamani mno daima muda wote, ila an yaatiya huwa wa man ma'ahu bilmujizat, ataleta yeye na walio pamoja naye miujiza. Wa man mithlu Qaqa ibn Amri, na ni nani mfano wa Qaqa ibn Amri lisuni almujizat, kwa kutengeneza miujiza. Kanat madinatu Dimishqa, ulikuwa mji wa Dimishka idhaka, wakati huo, tuhitu biha al-aswaru al-mania, umezungushiwa ngome imara, min kulli janibin, katika kila pande, ihatati siwari bilmisam, kama kuzunguka kwa bangili kwenye mkono. Nishatolea maelezo. Wakana haulaha, na ilikuwa pembezoni mwake mji huo, khandakun amiqun, kuna mashimo marefu, yutawikuha, ameuzunguka, min jihatiha, katika pande zake, thalathi, tatu. Wakanat laha abwabu khamsatun, na ilikuwa ngome hiyo na milango mitano. Tuftahu fi awqati silmi, inafunguliwa katika nyakati za amani. Ma ishraqati kulli sabahi, kila panapochomoza asubuhi. Liyakhruja nnasu minha, ili watu watoke ndani ya ngome hiyo. Wayadkhulu ilaiha, na waingie katika ngome hizo. Watughlaqu ma kulli masain, na ufungwa kila jioni ifikapo. Liyanama nnasu, ili walale watu. Fi himaha, katika ulinzi wake na hifadhi yake. Aminina, wakiwa katika amani. Mutmainin, wakiwa katika utulivu. Ala anfusihim, wa nafsi zao, amwalihim, na mali zao. Mina surraqi wa turraqi, na wajizi na wakata njia maninja. Fa idha ta'arradat almadinatu alariqa, pindi unapovamiwa mji huo wa kale, lighazwin ghazi, na mpiganaji katika wapiganaji, aghlaqa humatuha, walinzi wake wanafunga, abwabaha, milango ya ngome hiyo, waghamaru khandaqal binyah, wanajaza limakhandaki kwa maji. Fa idha hiya jaziratu mania, ghafla inakuwa ni kisiwa kilichokuwa imara, mahutatu bil aswari, kimechozingirwa na ngome, walmiyahi, na maji, fi wakati ma, katika wakati mmoja. Waza, aligawa au alitawanya Abu Ubaida bin Jarrahi abwaba Dimishqa, katika milango ya Dimishqa, ala nafsihi, ye mwenyewe, wa ala quwadi, na juu ya makamanda wake. Fanazala huwa, yeye alishukia amama babi Jabia, mlango unaoitwa Jabia. Wanazala Amru bin al-As amama babi Tauma, Amru bin al-As alishukia katika mlango unaoitwa Tauma. Wanazala Shurahbil, alishukia Shurahbil bin Hasanatan ibn Hasana amama babi Faradis, mbele ya mlango wa Faradis. Wanazala Yazid bin Abi Sufyan amama albabi Saghir, mlango unaitwa babi Saghir. Amma Khalid bin Walid, Ama Khalid ibn Walid fanazala huwa, alifikia yeye wa sahibu na jamaa yake Qalqa'u bin Amri amama albabi sharqi, mbele ya mlango wa upande wa mashariki. Wakana amna hadhihi alabwab, ulikuwa ni wenye kuzuia mno, ni ngome imara mno katika milango yote. Wa ashaddaha quwwa, na wenye nguvu, unahitajia nguvu kubwa sababu ulikuwa una ibara zaidi. Nasaba, walisimika almuslimuna waislamu manjaniqatihim, vifaru vyao vya kurushia mabomu, haula almadina, katika kuzunguka ule mji alhasina, uliotiliwa ngome imara. Wa aqamu dabbabatihim, na wakasimamisha vifaru vyao. Dababa ni yale masanduku sawa sawa, ambao tulisema anaingia mtu ndani alafu anatembea sawa sawa, ili akirushwa mishale isimfike. Ndio dababa za zama hizo. Inda abwabi, hakwenda kwenye milango ile. Faradda humatul madina, lakini walinzi wa mji wa Madina waliwarudisha junuda dababati, wanajeshi walio katika vifaru vile. Wathabatat husunuhum, zikawa imara ngome zao. Lirami almanjaniqati, kwa kuwarushia zile mabomu, vifaru vile vya kurusha mabomu. Kwa wanaweka mawe kama ni ya moto au nini, wanatupa. Falam yajid almuslimuna wasila, hawakupata Waislamu njia liirghami aladui, ya kuwavamia na kuwashambulia maadui, ala istislami au liirghami, ya kuwalazimisha aladui maadui ala istislam, kusalimu amri, illa alihsara, isipokuwa ni kudhibiti tu, kuwazingira. Lakini hisara Dimishqa, lakini ile ngome ya kuwadhibiti wa Dimishki twala ilirefuka hata balagha sabata ashuri, ilifika miezi 7 au nahwa min dhalika, au zaidi ya hapo, au mfano wa hivyo. Walam yakun dhiqul hasirin, na haikuwa kwamba ni dhiki wale waliozingirwa, dakhila walio ndani Dimishka Dimishki, biashadda ni wale hali ngumu, min kuliko dhiki almuhasirina laha, kuliko dhiki wale waliozingira. Yani Waislamu walikuwa na hali ngumu kuliko wale waliozingirwa mle, sababu wale wako ndani wana vyakula, wana nini, wana nini. Huku sasa jua lenu, kila kitu balaa lote lenu min kharij. Faqad bata almuslimuna, walilala walikesha Waislamu, yatasaaluna, wakiulizana, fima yushbihu alyas, katika yale yanayofanana na kukata tamaa. Kaifa lana, itakuwaje sisi, bifathi almadinati, kufungua mji huu wa matana itakuwa lini? Fajaahumul jawabu, jawabu likawaijia ala lisani Khalid bin Walid, kupitia ulimi wa Khalid bin Walid wa sahibihi, na jamaa yake Al-Qaqai bin Amr. Kanat al-Khalid, alikuwa Khalid bin Walid adhanun, ni mwenye masikio, tasmau kulla ma yuqalu, yanayosikia kila yanayosemwa, khalfa aswari, nyuma zile ngome, kwa maana ndani, Dimishka Dimishki, wa uyunun, na alikuwa na pelelezi, kwa maana macho tayari yanaona kula ma yajri fiha, kila yanayoendelea mle ndani. Tayari walikuwa wameshatuma walinzi, wameingia mle ndani, wamewa kama vile ni watu tu wanaendelea kuishi, so wanajeshi wanaonyesha tuma zao siku nyingi wako mle, wao wanatuma tu taarifa, bwana, huku kuna hali moja, kuna hali mbili. Fajaatuhu uyunuhu, wakawaijia wanajeshi wao wa upelelezi, dhata yaumi, moja ya siku, takul, wakisema ayuha amiru, ewe amir, inna bitriqa, hakika wale mashekhe wale Dimishka wa hapa Damishki, qad ulida lahu ala alkabir ala alkibar, amepazaliwa mtoto wake wa utu uzima. Yani kapata mtoto wa utu uzima. Ulida lahu, kumezaliwa kwake, ala alkibari, ya utu uzima wake, mauludu, kitoto kichozaliwa, baada tuli tarakubi, baada ya kusubiria kwa muda mrefu. Fafariha bihi ashadda alfarahi, amefurahi kwa furaha kubwa. Walaqad balagha, hakika imefikia, min farahihi, kutokana na furaha yake, annahu, ya kwamba idaa humata almadina, amewaita walinzi wa mji huu wajunda na wanajeshi wake, fi lailati ghadi, usiku wa kesho, ila alwalima jafla, kwenye chakula cha pamoja, jafla chakula cha wote Sayakuluna fiha, watakula ndani ya usiku huo, rawaya taami, cha vyakula vilivyo vizuri mno, waishrabuna khilalaha, na watakunywa ndani ya usiku hayo, atiqa alkhumuri, pombe za kale za kienyeji.
Wayatarabuna, na wataburudika na furaha, hata sabahi, mpaka asubuhi. Wa inna alayka ayuha al-amir, ni juu yako ewe amir, an tahtabila hadhihi alfursa, kutumia fursa hii. Badara alqaidu almulham, alifanyiza haraka kiongozi huyu mwenye maono. Fasana salalima min alhibali, akatengeneza ngazi za kamba. Wa aadda lighazwatihi, akawatayarisha wapiganaji wake. Hadhihi taifa, hichi kikundi, wafia, chenye kutosha, min alawhaq, kutokana na kamba zile. Wale watengeneza kamba zile, tunajua kamba za ngazi, yaani kamba zinatengenezwa ndio kama mfano wa ngazi, ambayo mara nyingi zile wanazitengeneza katika sehemu ambao watu hawawezi kuvuka, wanarusha sasa wanapanda. Falamma daja lailu, ilipoingia usiku, walafa alkauna bidhalami, ukafunikwa ulimwengu kwa kiza cha usiku. Qala Khalid lijunudihi, Khalid alisema kwamba wanajeshi wake, inna sanarqa lisuri, sisi tutaparamia kuta hizi. Fa idha samitum takbirana, mkisikia takbira zetu, falyasadu nafarun kabiru minkum, basi lipande kundi kubwa miongoni mwenu, khalfana, nyuma yetu. Wala tatadafaqa baqiyatukum, na mtajitosa waliobaki katika nyinyi, ala albabi, katika mlango, yani mtajikusanya kule. Thumma madha huwa, kisha kaenda yeye, walqaqau bin Amr, na jamaa yake, wa thullatun qalila, na kikundi kichache, min ashabihi, katika jamaa zake. Faabaru alkhandaqa, wakavuka yale makhandaki auman ala alqirabi, kwa kuogelea, ala alqirabi, kupitia boya. Hata wasalu, auma ni kuogelea, lakini pia ni kuogelea kwa boya. Ala alqirabi inakuwa ni boya, lakini inaweza kuwa hata tule tumitumbu tudogo tudogo, inaitwa qirab. Tulisoma katika Qira'atu Rashid. Hata wasalu aswara almadina, mpaka wakafikia zile nkuta zile ngome za mji ule mji. Thumma qadhafu au haqahum, kisha wakarusha kamba zao. Faathbatuha, wakadhithibitisha, yani zilikuwa zimeshika fi shurufati suwar, katika zile fi shurafati suri, yani shuraf ni zile ambazo kama canopy zile zinakuwa zimetokea kwa juu kama viguzonguzo fulani. Sasa canopy mnazijua? Musa waambie canopy hawasukuma, hawajui canopy maskini. Watasallaku, wakaparamia alaiha, kamba hizo, hata rakibu alia, mpaka wakafika wakapanda mpaka juu kule. Wanasabu salalima, wakazisimika zile nguzo nani ngazi alhibali za kamba, allati mahu, ambalo walikuwa nazo, min khariji suri, nje ya zile canopy au zile kuta, nje ya zile kuta. Liman yuridu an yarka, kwa mwenye kutaka kupanda, ilaihi, kupitia kamba hizo. Wa min dakhilihi, na wandani, liman yuridu an yanzila ila almadina, kutaka kuteremka katika ndani ya mji. Thumma kabbara Khalid, kisha akapiga takbira Khalid. Faabara junduhu, wakavuka wanajeshi wake alkhandaka khandak. Thumma hadara, kisha wakaporomokea. Thumma hadara, kisha akaporomoka huwa yeye, walqaqau na Qaqa bin Amri, amama albab, katika mbele ya mlango. Faqatalu humatahu, wakawaua walinzi wao. Wafatahu akfalahu, wakafungua zile kufuli za ule mlango. Watadafaka jundullahi, wakaingia kwa wingi wanajeshi wa Mwenyezi Mungu ala Madina, katika mji wa Madina, min ala, kutokea sehemu za juu, wa min asfala, sehemu za chini. Wandafau dakhila Dimishka, wakakurupuka kwa nguvu kuingia katika mji, ndani ya mji ule wa Dimishka, muhallilina mukabbirin, wakiwa wamepiga takbira na tahlil. Fadabba fil madina alhasina dhura, ikatambaa na kuenea katika mji wa Madina alhasina, wenye ngome kali, dhuru woga, waljazau na babaiko. Wasaitara ala humatiha, sawa, na kudhibitiwa, sawa, wale walinzi wake, alitirabi na kubabaika, walhala na hofu, yani wakawa wametawaliwa na hofu. Washawara baadhuhum baadha, wakaanza kushauriana wao kwa wao. Farau, wakaona an yaftahu alabwaba, wafungue milango, alukhra, mingine, lilmadina, ya mji ule, biaidihim, kwa mikono yao wenyewe, liyadkhulaha almuslimuna, ili waingie Waislamu.
Silma, kwa amani, badala ya kuto kuingia, badala min an yadkhuluha harba, badala ya kuingia kwa vita, kwa mapambano. Fayaktulu almuqatila, wakawaua wale wenye kupambana, wayasbu dhararia, wakawateka watoto na wanawake, wayuhrizu ghanaima, na wakakusanya ngawira, ghanaima ngawira. Fafatahuha, wakafungua mji huo. Walau lam yafalu la fataha almuslimuna binasri min Allah, walau lam yafalu, hata kama wasingefanya hivyo kufungua ile milango mingine, la fataha almuslimuna, wangefungua Waislamu mji huo, binasri min Allah, kwa nusra itikao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila liqa'i akhar, tutakuja kukutana katika kipindi kingine, ma'al Qaqa bin Amr, pamoja na Qaqa bin Amr alladhi wada nafsahu, ambaye aliweka nafsi yake, wa saifahu, na upanga wake, wa ruhahu, na mkuki wake, fi taati llahi wa rasulih, katika kumtii Mwenyezi Mungu na mtume. Wajala mafrashahu, na alijalia magodoro yake, ala sahawati jihadi, ni kulala juu ya migongo ya farasi, kinaya kwamba ni mtu aishiwi vita, kila siku yuko vitani.